Nayo serikali inaendelea na shughuli ya ujenzi wa nyumba katika maeneo ya Olmoran, kaunti ya Laikipia. Nyumba nyingi ziliteketezwa moto huku wakazi wakilazimika kutoroka makwao mwaka uliopita. Kwa mujibu wa kamishna wa Laikipia Joseph Kanyiri aliyezuru eneo la Kisii Ndogo, tayari nyumba 19 zimejengwa na wenyeji wanatarajiwa kuingia katika kipindi cha mwezi mmoja ujao.
We will be doing 29 such houses that were gutted down. Already, if you look all over this place, you can see the roofing has been done. What is left is the walling, and we expect to do like 3 houses per day. We already have 8 houses ready for occupation using stabilized soil blocks. So we look forward to finishing this in 2 weeks. Now that kids are in school, people have finished the celebratory moods, and the area is getting calm, there is all the confidence that we can get back to business as usual.
Kwa hivyo vile tunashinga hapa, tunaona tata tukishinga tukimaliza tutarudi kwa mashamba yetu tuanze kung'ang'ana na maisha ya kawaida, kwa sababu sisi ni wakulima, tunang'ang'ana mambo ya kulima. Hata ingawa mahindi ilikuliwa na hiyo masetani, sasa hiyo masetani vile imekemewa imeenda, sasa turudi salama, tukae salama na hao. Hata hiyo maziwa, hata maziwa wakati tunahitaji kutoka kwa hao, tushikiliane pamoja, tuendelee na maisha.